Ufunuo wa Yohana 17 na mstari wa 4 akasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, imepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu na uasherati. Kilichojawa machukizo, uasherati. Inawezekana wewe ukafikiria tu kwamba uasherati tu kwenye kuzini na nini. Machafuko yote, machukizo yote unaona kwamba yapo yanakuletea shida ndani ya moyo wako, ndani ya nchi yetu, ndani ya familia, ndani ya kazi yako. Hayo yote yanaletwa na mwanamke kahaba. Na ninaposema mwanamke kahaba ni yule ibilisi, shetani anayemiliki ulimwengu wa sasa. Kila kitu anataka aendeshe yeye, lakini bado tunacho kikombe cha Agano Jipya, ambapo tutakapovunja hicho kikombe cha machafu, cha uasherati, cha ugonjwa, cha umaskini, cha mateso, cha mafarakano, tutakapokivunja, mkononi mwako utakamata kikombe kitakachokupa furaha, amani, kicheko. Sijui unanifuatilia wapi? Hebu endelea kufuatilia ibada hii, tayari inaendelea hapa moja kwa moja. Utaendelea kutupata kwenye Facebook Live, YouTube, Instagram na TikTok. Mungu akubariki sana.